Kutoka Kajiado Kusini wamezindua mradi wa maji kwa kuchimbwa kwa bwawa ambalo litawasaidia kuimarisha shughuli zao za kilimo. Aidha, bwawa hilo litatumika kuyahifadhi maji ya mvua ya El Nino inayotarajiwa kunyesha mwezi ujao. Aidha, wakulima hao wamesema kuwa hatua hiyo itachangia kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, kwani wanalenga kupanda zaidi ya miche milioni 1.
Loitoktok, Kajiado Kusini. Taswira ya ukame iliyochangiwa na shughuli hasi za binadamu. Matokeo yake sasa ni mabadiliko ya tabia nchi. Hali hii imeathiri jamii ya wafugaji ya Wamasai ambao hutegemea mifugo kwa maisha yao. Hata hivyo, mikakati ambayo wanakusudia kuweka huenda ikabadilisha hali iwapo itafanikiwa. Mradi wa bwawa wa maji huenda ukarejesha taswira ya miaka 10 iliyopita ambapo eneo hili lilikuwa kijani huku mifugo wakinawiri.
Kajiado South ilikuwa namba 2 katika food basket, production ya food basket, katika food basket ya zile constituencies zilikuwa zinatoa chakula sana baada ya Kitale. Lakini leo hii sisi tuko chini kidogo kwa sababu ya climate change. Tukipewa maji, nataka kuhakikisha kwamba hii maji tumepewa leo na hii ingine tumepewa Rombo, tunaenda kutumia kwa mambo ya ukulima na kuhakikisha nchi yetu itakuwa inapata vyakula kama nchi yetu jirani ya Tanzania.
Kila mkulima atakuwa na uwezo wa kulima eka 2, aoteshe miti 100, aoteshe miti ya matunda 20. Na kama vile unaona hapa kando kuna kahawa. Hapa zamani kahawa ilikuwa kwa wingi, lakini kwa sababu masigara yaliharibika, Mungu akituwezesha na serikali ikitusupport, tutakuwa na uwezo wa kurudisha hali yetu ya mwanzo vile tulikuwa na lima kahawa.
Ni hatua ambayo imechangamkiwa na wakulima ambao wanasema kuwa iwapo utafanikiwa utachangia kuongeza kiwango cha uzalishaji wa mazao. Kwa kipindi cha miaka 4 hivi wamekuwa wakikosa chakula na kupoteza mifugo wao kwa kutokana na kiangazi kikali ambacho kimekuwa kikishuhudiwa maeneo mengi ya taifa.
Beru imekufa kwa ajili ya hiyo njaa. Na hii mwaka ni kama mwaka tatu hatujapata chakula.
Tunashukuru hii kamati ambayo imekuja na hii maono ya kurudisha Loitoktok kama zamani. Tunaomba serikali isaidie sisi, hii damu ijengwe kubwa kabisa kuliko zote Kenya, ili isaidie wananchi wa hapa.
Aidha, wakulima hawa wanakiri changamoto chungu nzima wanazokumbana nazo ikiwemo ukosefu wa maji ya kunyunyizia miche pindi waipandapo. Mradi huu utaipa Oloitoktok sura mpya na kutumika kwa upanzi wa makuzi ya vyakula tofauti. Kwa sasa taifa huagiza vyakula katika nchi jirani ya Tanzania licha ya kuwa eneo hili ni mpaka kati ya Kenya na taifa hilo.
Tumejiunga ili tuweze kufanya mpango ya unyunyizaji wa maji, kuotesha miti ili mvua irudi, pia watu watapata mapato.
Wakulima hawa wanatarajiwa kupanda miche zaidi ya milioni 1 kwa kipindi cha miezi 5 na kufanya ukulima wa matunda sawa na vyakula vya kuliwa na kuuzwa. Imuragit Catherine, KTN News.
Baraza la Makanisa nchini